Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Naam, mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi muda huu na saa hii. Ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kuendelea na matangazo. Asante kwa sababu ya kuichagua Star TV Tanzania, na nikupe pongezi sana kwa sababu ni kituo sahihi ambacho umechagua kwa ajili ya kuweza kukuletea matangazo haya mkutano wa Injili ambaye nakaribisha sasa hivi. Naitwa Dickson Kanyika, kwenye lugha ya alama hapa ninaye Tresifora Ngandi. Na muda huu sasa ni muda mzuri kabisa mtazamaji wa kuweza kuletea kile ambacho kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku kimekuwa kiletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Na kukumbusha kwamba una nafasi ya kufuatilia matangazo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii kule YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson, kama ambavyo nimejitambulisha, nikukumbushe pia somo la siku ya leo linaendelea katika kipindi kilichopita. Kama unakumbuka mtazamaji, tulikuwa na somo ambalo linaitwa Neema sehemu ya tatu, ikiwa ni mwendelezo wa somo la neema tangu ambavyo tulianza sehemu ya kwanza, hatimaye tukaja sehemu ya pili, ya tatu, na sasa katika kipindi hiki tunaendelea na neema sehemu ya 4. Nini hasa ambacho unaendelea kujifunza huko? Basi mwinjilisti Chikwanda atakuja hapa hivi punde kwa ajili ya kukuletea somo hilo. Basi muda huu ni muda mwafaka niweze kumuinua yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua kipindi kwa maombi, na baada ya hapo nikukumbushe kwamba kwaya ya Nyahanga na wimbo ambao unaitwa Ebeneza itakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa huduma, na baada ya wao wimbo mkuu kwa ajili ya mkutano ambao utaletwa kwako na shule ya sekondari ya Gilgal utakuwepo hapa. Karibu sana mtazamaji, popote pale ulipo uweze kuungana nasi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mimi nitarejea hapo baadaye kwa ajili ya kusoma ujumbe wako na kuhitimisha matangazo. Karibuni.
Uhimidiwe Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni palipoinuka. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa nafasi ya pekee ambayo umetubariki na kutupatia kwa ajili ya kutafakari maandiko yako. Wewe Mungu wetu ambaye umetupa fursa hii ya kulisikia neno lako, ndio ambayo tunanyenyekea miguuni pako kukuomba ukafungue masikio na fikra zetu tukaone neno hili lilivyo kweli, ili kawe msaada kwenye maisha ya kila mmoja wetu anayesikia. Tunaomba kwa ajili ya watu wote wanaoendelea kusikia neno hili, huku tukiomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemchagua kuendelea kuisema kweli yako kupitia vyombo hivi. Hivyo Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba uendelee kumbariki zaidi na zaidi. Tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wote, endelea kuwabariki. Watazamaji wote, endelea kuwabariki. Lakini tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba ukaendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi hii, ili Yesu tuendelee kupata fursa ya kukuabudu. Tunaomba hata kwa ajili ya wengine wenye mahitaji, endelea kuwatendea sasa na mapenzi yako. Wasaa huu tunapoenda kuanza ibada hii, tunaalika uwepo wako ukawe nasi mwanzo hadi mwisho, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima.
Huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninayo furaha kubwa kwa sababu ninaona watu wanaelewa habari njema hii kwa namna ya pekee sana. Niwatie moyo kwa sababu tunampenda Yesu, basi uamuzi wetu ni sahihi, kwa sababu tumeamua kilicho cha busara. Wale wote ambao kwa mioyo yao wamekubali kumpokea Yesu na kutii amri zake, Mungu awabariki sana.
Mahali kote mliko, Mungu awabariki sana. Na kwa sababu tunapokea jumbe mbalimbali, message zinazoonyesha ukubali wao juu ya neno la Mungu, amri zake, maagizo yake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea na somo letu la neema, hii ikiwa ni sehemu ya 4, kwa sababu ya upana wake wa somo hilo. Upana wake. Hapa ndipo mahala ambapo ni nyeti sana, na ndio maana tumechukua muda mkubwa na mrefu, kwa sababu hapa ndipo mahala muhimu sana kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye ambayo Baba yetu wa mbinguni ametuandalia. Wapendwa watazamaji, mahali hapa ndipo mahala penye mvutano mkubwa, mvutano mkubwa sana kati ya Kristo na Shetani. Mahali hapa, mahali hapa ambapo mnaona tumezungumza katika awamu 4, hii ya 4 ndipo penye mvutano mkubwa kati ya Kristo na Shetani. Hapa ndipo mahala ambapo wanadamu wanakwenda kukata shauri, aidha uzima wa milele au kupotea milele. Hapa somo hili ni la pekee sana sana sana, kwa sababu ukilielewa likaingia ndani ya moyo wako na ukakubali kulifuata, mpendwa mtazamaji wangu, uzima wa milele ni wako. Uzima wa milele ni wako, kwa sababu hapa ndipo shetani amejificha sana, amejizingira. Unajua wapendwa watazamaji wangu, kuna mbinu za kivita, mbinu za kivita. Askari wamejifunza kwenda vitani, na wanakwenda vitani wanaangalia mazingira ili maadui zao wasiwaone. Wakati mwingine wanaweza kujifunika manyasi kuanzia kichwani, shingoni, miguuni, kifua, anajifunika manyasi kwa sababu mahali pale kuna kichaka au kuna msitu, basi lazima ajifiche ili adui asimuone. Adui asimuone. Hizo ndio mbinu za kivita. Shetani ana mbinu kubwa za kivita ili kuuteka ulimwengu, kuuteka ulimwengu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, una habari mahali ambapo shetani amejificha, amejifunika manyasi ili sisi tusimuone, ni kwenye amri za Mungu. Ni kwenye amri za Mungu. Hapo amejificha, amejificha ili sisi tusimuone. Ashukuriwe Bwana wetu Yesu Kristo. Wema wake wa ajabu, upendo wake usio na kifani, na ndiyo maana ametupa kitabu cha Ufunuo ili kufunua hila zake zote na ujanja wake na mbinu zake. Biblia ni kitabu cha pekee sana, mpendwa mtazamaji wangu, ambazo kama tukiweza kufuata tutajiponya nafsi yake. Unajua shetani amepiga sana vita Biblia hii, vita kubwa sana, mpaka ilifika mahala Biblia ilikuwa haisomwi kabisa, isipokuwa kwa watu wachache tu, makasisi. Lakini watu wengine hakuna kusoma Biblia. Yote ilikuwa ni mbinu ya shetani, usijue neno la Mungu, usijue maagizo ya Mungu, usijue sheria ya Mungu. Na kwa sababu jinsi tunavyokwenda, mapambano yanakwenda, Yesu anabuni mipango yake na njia nyingi za ufunuo kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Na shetani naye anatafuta kila njia za kuweza kuafifisha maagizo na sheria na amri za Mungu.
Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie hii ni vita kubwa sana kati ya Kristo na Shetani. Kati ya Kristo na Shetani. Hili tulifahamu na tulitambue. Wapendwa watazamaji wangu, hili tulitambue kabisa. Kwa sababu vita hii kila pande zinatumia mbinu zake ili kuweza kushinda. Lakini Bwana asifiwe, Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi, tena mshindi wa kishindo. Shetani anangoja jehanamu la moto. Anangoja jehanamu la moto. Hana bao, anatetemeka tetemeka, amekosa mwelekeo. Amekosa mwelekeo. Na ndio maana ujumbe huu unakuja kwenu wanadamu ili kwa njia ya pekee, kwa sababu wewe mbele za Mungu ni wa thamani kubwa. Na Mungu anataka kukuokoa akupe uzima milele. Mpendwa mtazamaji wangu, ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anahitaji kutuokoa. Sisi hatujaumbwa kupotea jehanamu, kupotea katika giza, kupotea katika mauti. Hapana, sisi tumeumbwa kuishi milele. Na ndiyo maana Yesu amekuja kuzivunja vunja kazi zote za Ibilisi. Kuzivunja vunja kazi zote za Ibilisi. Na tunapomwangalia Kristo, tunapomwangalia Yesu, tunapata ushindi. Sisi kama sisi hatuwezi. Sisi tunaweza kupata ushindi tunapong'ang'ania kwa Yesu peke yake. Ndio maana anasema njooni ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Kila amwaminie Yesu Kristo hatapotea, bali ataupata uzima wa milele. Upendo mkubwa, tukimbilie kwa Yesu tupate ushindi na tupate urithi wa uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika somo hili ebu lichukulie kama ni mafundisho kwako ya kukuokoa. Mafundisho ya kukuokoa. Mpendwa mtazamaji wangu, sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu. Tena ni ndugu na jamaa, tumezaliwa kwa Adamu. Sisi ni watu ambao tunastahili kuwa pamoja. Tugeuke sasa kumwangalia shetani na tufanye vita dhidi yake huku Yesu akituongoza. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika sana. Angalia shetani katika kitabu cha Ufunuo 12 pale mstari wa 17. Unajua tunaendelea na somo letu la neema. Sisi tumeokolewa kwa neema, lakini neema inatuongoza kutii sheria za Mungu na maagizo yake. Neema inatuongoza kuwa waangalifu sana katika neno la Mungu. Neema imetufanya sasa tuwe na busara na hekima ya kujua kwamba tulianguka katika dhambi. Ni upendo wake Mungu tu, ni huruma zake Mungu tu ambazo zinatufanya tuweze kuokolewa na tupewe uzima wa milele. Kumbe neema, mpendwa mtazamaji wangu, kamwe isikuongoze kudharau sheria za Mungu, isikuongoze kudharau neno la Mungu, wala amri zake, wala mausia yake, wala maagizo yake. Neema ikuongoze katika kutenda yaliyo mema, ikuongoze katika kuheshimu amri za Mungu. Hiyo ndiyo neema na ndiyo maana yake kubwa kubwa. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa angalia jinsi uone sisi tunaweza kuwa upande wetu tunasema, Bwana, mimi nimeokolewa kwa neema, sina haja na sheria, sina haja na amri za Mungu. Sasa mwangalie mwenzako ambaye anapigana vita hivi toka Adamu mpaka leo. Katika kitabu cha Ufunuo 12 pale mstari wa 17. Uone yeye ametarget wapi, yeye amelenga wapi, yeye anataka kuuzoa ulimwengu huu mali gani, mali gani?
Na ndio maana nakufunika wewe. Anasema wewe unajua utambue kwamba wewe umeokolewa kwa neema. Sheria za Mungu hazina maana kwako. Wewe umeokolewa kwa jina la Yesu peke yake. Huna haja ya kutii sheria za Mungu na maagizo yako. Anakufunika kitambaa cheusi ili ufe katika kiburi chako, ufe katika kudharau sheria za Mungu. Hilo ndio nia ya shetani ambayo ni kubwa sana. Sasa angalia Ufunuo 12 mstari wa 17, anasema joka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke ni kanisa. Ndani yake, ndani ya kanisa kuna washiriki. Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, angalia shetani alivyosimama kupigana na vita na wale wanaozishika amri za Mungu alafu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Tunapomwamini Yesu, shetani hana amani na sisi. Tunaposhika amri za Mungu, shetani hana amani na sisi. Anatutafuta sasa katika njia mbili. Aidha akuvute uvunje amri za Mungu, au akuvute ukatae umkatae Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa zote hizi shetani anacheza. Kumbe wewe kama mwanadamu unapaswa kuwa mwangalifu kutii amri za Mungu zote na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kupitia Yesu Kristo tunaokolewa kwa damu yake. Tunaokolewa kwa damu yake. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ona sasa jinsi hali halisi jinsi ilivyo. Shetani anapambana katika hili, aidha uvunje amri za Mungu au umkatae Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au akusababishie uvunje amri za Mungu na umkatae Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maanake huyo ndio upagani wenyewe. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, hii kuna vita. Hatujawa salama katika dunia hii. Hatujawa salama katika dunia hii kwa sababu shetani anatamani kutumaliza, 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 kutupoteza katika ulimwengu huu, na ili tusiulisi uzima milele. Lakini wema wa Mungu ulio mpana mpana sana, upendo wa Mungu ulio mkubwa mkubwa sana, unatuvuta sisi tuweze kumwangalia Kristo na kutii maagizo yake na sheria zake. Tunaponyenyekea, Mungu wetu ni mwema sana, yuko tayari kutupa msaada ulio mkubwa kubwa sana. Usiwe na wasiwasi katika kuzitii amri za Mungu. Usiwe na wasiwasi na mashaka. Mungu anatafuta nia yako. Mungu anatafuta nia yako. Sasa nia yako na wewe mwenyewe jitoe kwake. Mwambie huyu Yesu, Baba yangu, Mwokozi wangu, mfalme wangu, na kuomba. Mimi nina mapungufu haya na haya. Nimeona sheria zako, nimeona amri zako ulivyoziandika wewe kwa mkono wako. Naomba Yesu unisaidie niweze kuzitii. Ombi hilo linakwenda kama uvumba ulio mzuri katika kiti cha enzi cha Mungu. Na Mungu huleta msaada wake kwa sababu wewe ni wa thamani. Yale mazoea mabaya uliyokuwa umekuwa nayo yatapukutika moja baada ya nyingine. Ndiyo maana wanadamu kila itwapo leo Yesu anatutakasa kwa damu yake. Haleluya! Tunapomlilia, tunapomuomba, Yesu anazidi kututakasa, kwa sababu anasema mutakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Utakatifu huu hatuupati bure, ila kwa neema yake Yesu Kristo anayetusaidia kutii mapenzi yake, kutii amri zake, kutii maagizo yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neema hii inapatikana Yesu anapokuja kwako na kubadilisha maisha yako. Ndio maana ya kuzaliwa upya.
Kuzaliwa upya ni tendo la pekee sana linalofanyika na Kristo ndani ya moyo wako kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ninataka niseme kwamba shetani hana amani na wewe. Amevuruga sheria za Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Wapendwa watazamaji wangu, anakuja kwa ujanja. Anakuja kwa ujanja. Watu wa Mungu, watu mbalimbali wanampenda Yesu, wanampenda Mungu, lakini shetani anageuza upendo wao kwa Mungu waweze kwenda mbali na Mungu wao, waweze kwenda mbali na sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Angalia, tulikuwa tukiangalia hapa jinsi gani shetani anavyovuruga sheria za Mungu. Na mpendwa mtazamaji wangu, na haya lazima sisi tuwe macho, sisi sote wachungaji, sisi maaskofu, wainjilisti, waumini na washiriki, tushirikiane kuona ni mahali gani ambapo tumepotea, na hivyo tuweze kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Angalia amri za Mungu jinsi zilivyo. Hizi ndizo amri ambazo Mungu ameziandika ye mwenyewe kwa mkono wake. Hizi ndizo Mungu ameziandika ye mwenyewe kwa mkono wake. Unaona? Sasa amri hizi ambazo zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 hadi wa 17, hata ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati 5 utapata zile amri ambazo Mungu ameziandika kwa mkono wake. Sasa jicho la shetani baya, jicho la shetani baya limelenga kwenye hizi amri za Mungu. Limelenga kwenye hizi amri za Mungu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo 12 pale mstari wa 17, anasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, yani kanisa linaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, akasimama juu ya mchanga wa bahari. Akasimama juu ya mchanga wa bahari kufanya vita, kuharibu sheria za Mungu, kuharibu amri za Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, ndio maana utakuta kwamba vitabu vingine vya mafundisho vimekwenda mbali na sheria ya Mungu, vimekwenda mbali na maagizo ya Mungu, vimekwenda mbali na neno la Mungu ambalo Mungu alilihubiri yeye mwenyewe na kuandika juu ya mbao za mawe, mbao mbili za mawe. Na tunaangalia sasa, utaona sasa ni kipi ufuate, ufuate Biblia au vitabu ambavyo vimechakachua amri za Mungu. Wewe ndiyo busara yako sasa, kwa sababu ufunuo huu unakuja kwako kukueleza kwamba sasa ni wakati wa kufuata neno la Mungu. Unajua Yesu alisema katika Ufunuo wa Yohana, alisema usiwe baridi wala alisema ukiwa baridi, anasema kwamba ukiwa vuguvugu nitakutapika. Nitakutapika. Heri uwe moto au uwe baridi. Moto ni kuwa katika neno la Mungu. Moto ni kuwa upande wa sheria za Mungu. Moto ni kuwa upande wa Yesu. Kuwa upande wa Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, ziangalie sana hizi amri, alafu linganisha na maandishi ya wanadamu jinsi yanavyokwenda nje kabisa na maagizo ya Mungu. Unaona kabisa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga katika Biblia, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri zangu. Lakini unakuta katika kitabu hiki hii amri haipo. Hii amri haipo. Mpendwa mtazamaji wangu, unaona jinsi hila ambazo adui anazifanya kuondoa maagizo ya Mungu. Angalia pia, mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mungu ameitaja pale. Lakini angalia kitabu ambacho kimeandikwa na wanadamu na wasomi ambao wanasema kwamba shika kitakatifu siku ya Mungu. Sasa kwa nini usiseme kile kilichoandikwa katika Biblia? Hiko shika kitakatifu siku ya Mungu umekipata wapi katika maandiko matakatifu ya Biblia?
Umekipata wapi? Kwa sababu sisi kama Wakristo tunaongozwa na neno la Mungu. Sisi kama Wakristo tunaongozwa na Biblia. Biblia hii, mpendwa mtazamaji wangu, inaaminiwa na Wakristo wote duniani. Wote duniani. Kila dhehebu na kila iwe wewe ni Mwanglikana, uwe Mkatoliki, uwe Msabato, uwe Mprotestanti, wote tunaamini Biblia. Haleluya! Haleluya! Sasa kama sisi Wakristo tunaiamini Biblia, basi tuifuate Biblia. Utasemaje shika kitakatifu siku ya Mungu? Umeipata wapi katika maandiko matakatifu? Kwa nini tuigize kile ambacho Mungu amesema? Kwa nini tukifananishe na kile ambacho Mungu amekisema? Kwa nini tusiwe wazi moja kwa moja? Mpendwa mtazamaji wangu, kama Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Vivyo hivyo neno hilo ungeliweka mahali hapa, ungeliweka mahali hapa kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Kwa nini mengine umeyachukua? Kwa nini mengine umeyachukua? Kama Biblia inavyosema, kwa mfano usiue, usiue, usizini kule ipo, usiibe ipo pale, usiseme uongo iko pale. Sasa kwa nini mengine unayabandua na kuyaondoa? Kwa nini? Ndio mpendwa mtazamaji wangu, unaona chuki ya shetani dhidi ya amri za Mungu, dhidi ya amri za Mungu. Unaona, hata nyinyi wasomi mnaweza kutazama na kuona kwamba kwa kweli, unajua wanasema hivi, jamani, mwenye haki mpeni haki yake, mpeni haki yake, Sio kwamba kwa sababu ya sura yake unasema mimi huyu simtaki. Kwa nini usifuate kile anachokisema kama ni cha kweli na cha haki? Kwa nini usifuate? Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, aliye mwema, mwenye upendo wa ajabu na huruma za ajabu, ametupa sheria zake, ametupa amri zake. Sasa kwa nini tuzibadilishe? Kwa nini tuzibadilishe? Hii ni hatari sana, kwa sababu ndio maana wapendwa watazamaji wangu, unajua ukweli, hata mimi nina watoto wangu ambao nawapenda. Wakati mwingine wanapokwenda nje ya maagizo yangu, ninawalamba viboko. Ninawalamba viboko. Hebu waulizeni wakina Tumwalisi hao. Chapa kiboko, baba samehe, samehe, samehe. Tarudia? Sitarudia, sitarudia baba, sitarudia. Kaa chini kwanza, nyamaza. Nyamaza. Sasa namwambia hivyo, huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. Wapendwa watazamaji wangu, ndivyo Mungu wetu ni Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine aliyetuumba, ni huyu aliyejidhihirisha katika umbo la kibinadamu ambaye ni Yesu Kristo, Mungu muumba wetu, Yehova Baba wa mbinguni. Huyu ndiye aliyetuumba na ndiye aliyetupa sheria yake na maagizo yake. Sasa ndio maana wakati mwingine watu wanaadhibiwa vibaya sana na Mungu kwa sababu wamekiuka kama watoto wake. Wamekiuka kama watoto wake. Ndio maana wakati mwingine mafundisho mengine makubwa tunayapata kipindi cha Nuhu. Gharika, mvua ilinyesha, ilizamisha dunia, ilizamisha mamilioni ya watu. Wanasema katika kipindi kile cha Nuhu watu walikuwa si chini ya bilioni 15. Watu walikuwa wengi sana katika dunia hii. Lakini nataka nikwambie, walizama katika maji na kupotea kwa sababu ya kuvunja maagizo ya Mungu, kuvunja amri za Mungu, kuvunja sheria zake Mungu. Hatari sana hiyo. Wala sio mahali pa kucheka mahali hapa. Sio mahali pa kucheka. Ni mahali ambapo tunakata kati ya uzima na mauti. Uzima na mauti. Kwa sababu shetani hana mchezo, na yeye anakodolea mahali hapa. Anataka yale aliyoyafanya kipindi cha Nuhu anarudia tena. Yesu atakapokuja anataka watu wengi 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 sana waangamizwe. Wengi sana waangamizwe. Na atafanyaje? Anarudia kamchezo kake kale kale. Kale kale.
Alivyodanganya wana wa Nuhu, kipindi cha Nuhu, wakavunja sheria, watu wakazama katika maji wakapotea. Kamchezo kale kale anarudia tena kipindi cha Sodoma na Gomora, akawadanganya watu wakaanza kufanya maovu, uzinzi, uuaji na maovu ya kila namna, wakaangamia. Sasa leo hii amerudi tena kamchezo kale kale ambako anakuja kwenye sheria ya Mungu ili Yesu atakapokuja wote tuangamie kwa moto. Wapendwa watazamaji, ni hatari hii, wala sio mchezo hapa, wala sio mchezo hapa. Na wewe mtu ambaye umepewa dhamana ya kuongoza roho za watu, usicheze na roho za watu. Fuata neno la Mungu ambalo Baba yetu wa mbinguni amelitamka. Fuata hiyo, ndiyo usalama wa dunia. Ndio usalama wa dunia. Tunapodharau sheria za Mungu, tunajiletea uharibifu wenyewe. Kwanza hata amani duniani haitakuwepo kwa sababu tunadharau sheria za Mungu, tunadharau maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni nyeti sana. Amri za Mungu ni za muhimu sana katika maisha yetu. Shetani anajaribu kuziharibu ili sisi tupotee. Sasa wapendwa watazamaji wangu, nachosema mimi hapa, kama niwahi kukupa mfano mmoja huko nyuma, ndani ya nyumba kulikuwa na mchezo mbaya sana. Panya anatusumbua. Panya anatusumbua. Tukimtafuta yule panya, mara amekula nguo zetu, amekula chakula chetu, unakuta vinyesi vyake vimetapakaa sebuleni. Panya huyu kila mahali ni fujo fujo fujo. Tukijitokeza mbio anakwenda anajificha huko. Alafu tukilala tunasikia koko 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 koko. Yaani fujo tu yule panya. Tukasema huyu panya bwana, sasa mwisho wake umefika. Mwisho wake umefanya nini? Umefika. Tukasema kwa sababu kila siku tunapomkimbiza anakimbia kwenye kishimo kile. Ukifukuza yule yule kule na ananyanyua na kamkia nyuma huku. Sisi tunamwambia huyu panya bwana, hatari sana. Sasa siku hiyo na yeye alikipata kipigo chake. Kwa sababu tulichoona ni kuziba lile shimo kwanza kabla ya kupambana naye. Tukaziba lile shimo. Sasa tulipomkurupusha huko akatoka, akasema mtanichezea mimi, huyo huyo, luka huko kimya. Anakuta pale shimo limezibwa na mtu mwenye kilungu yuko karibu pale. Hakuchelewa, panya akakutana na mauti. Akakutana na mauti. Ndio mwisho wa panya. Na ndio hiyo, mpendwa mtazamaji wangu, hapa tunaziba shimo la shetani. Tunaziba shimo la shetani mahali ambapo amechezea watu, amechezea watu ili watu waangamie, waangamie. Amevuruga amri za Mungu. Amevuruga amri za Mungu kama mnavyoona hivi. Mnavyoona hivi. Ameondoa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, ile ameing'oa nzima nzima. Ameing'oa nzima nzima ili awaendeshe watu wao wanafanya ibada za sanamu ndani ya makanisa. Ili turudie tabia zile zile za Kibabeli, zile zile ambazo watu wake Yeroboamu mwana wa Nebati alizifanya, turudie vile vile. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na pia unakuta kwa ujanja mwingi anasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Hizi ni hila, hii ni propaganda, huu ni ujanja wa shetani mwenyewe mzima mzima kudanganya ulimwengu ili kuiafifisha siku ya Sabato kama haina maana. Kama haina maana. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, Mungu wetu mwema ametupa siku ya Sabato kwa sababu ni siku yenye furaha, siku ambayo wanadamu wanatambua uumbaji wa Mungu. Wanatambua uumbaji wa Mungu siku hiyo. Sasa shetani ameing'oa, anaungana na wakina Darwin wanaosema Mungu hayupo. Maanake unapoiondoa Sabato, maanake unakiri hadharani kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Ninaweza kuweka siku yetu yoyote ambayo mimi naona. Naona. Kama unaweza kuweka siku yoyote unayoiona, basi ungejiamulia we mwenyewe, ungejizaa mwenyewe uwepo duniani.
Kwa sababu na uwezo, unasema mimi na uwezo. Mungu alimwambia Ayubu, sasa funga kiuno mwanaume kama wewe nani. Ulikuwa wapi mimi ninapoweka misingi hii? Ulikuwa wapi? Eleza. Wewe, mimi naiweka misingi ya dunia hii, wewe ulikuwa wapi? Ayubu ameshika mdomo, haelewi ajibu nini? Ajibu nini? Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tulikuwa wapi? Mungu ndiye aliyetoa amri zake, Mungu alizotoa amri zake takatifu. Ndiye Mungu huyo huyo anataka wanadamu wote tuitunze sabato yake, agizo lake linaomdhihirisha yeye kama Mungu muumbaji. Wapendwa watazamaji wangu, ni hatari sana. Lakini pia shetani alichokiweza kingine ni uzinzi. Mungu anasema usizini. Unajua shetani amepitia mwanya. Anajua Mungu amewekeza nguvu ya uzazi ndani ya mtu, ndani ya mtu. Na ndiyo maana anatumia nafasi hiyo hiyo kuamsha akili za watu waweze kufanya maovu na dhambi hii kubwa ya zinaa katika ulimwengu huu. Na dhambi hii ya zinaa imetapakaa mpaka ushoga. Yote ni zinaa. Hayo yote ni nia ya shetani kuizamisha dunia hii ipotee. Lakini nimewambia wapendwa watazamaji wangu, Mungu wetu anajua upungufu tulio nao, anajua udhaifu wetu tulio nao, anajua maisha yetu yalivyo. Ndio maana anasema njoni kwangu. Kumbe tunapomwamini Yesu, yeye anakuwa msaada kwetu, yeye anakuwa nguvu yetu. Ile tabia ya zinaa inapotea ndani ya akili ya mtu kwa sababu umemwamini Yesu, kwa sababu umemwamini Mwokozi wako, Bwana wako. Maisha namna hiyo yanapotea, yanapotea. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, yote hii ni Mungu anatafuta jinsi gani yewe mwanadamu kukuokoa, kukuokoa. Tusing'ang'anie kwa shetani, tusing'ang'anie kwa shetani. Na shetani alivyo mjanja na mwenye hila, anatafuta kila njia kukukatisha tamaa, kukukatisha tamaa. Anasema wewe unajua, haiwezekani kabisa, umekuwa kahaba sasa ni miaka 15, unafikiri Mungu atakuonea huruma? Wewe endelea na kazi yako hiyo. Hizo ndio hila za shetani. Hila za shetani sema, unajua wewe umekuwa ni bwana mkubwa sana, unaheshimika katika kanisa hili, unaheshimika sana. Unafikiri wewe ukaendana kwenye ukasema naamua kutunza sabato, ukaenda kwenye vikanisa vidogo vidogo hivi vinaotunza sabato, wewe unafikiri uta nani? One, angalia tai yako, angalia kitambi chako, angalia jinsi ulivyo. Na wewe kweli unasema kweli mimi ni bwana mkubwa sana, sina haja ya kutii sheria ya Mungu wala sabato yake. Hiyo ni nia ya shetani kukukatisha tamaa. Wapendwa watazamaji wangu, duniani tunapita kama Ibrahimu, kama Isaka, wanasema sisi ni wasafiri tu, sisi ni wasafiri tu, hapa tunapita, hapa tunapita. Kumbe wenyeji wetu uko mbinguni, wenyeji wetu uko mbinguni. Kumbe sisi tunachotakiwa, mpendwa mtazamaji, hata tukiwa na mali, hata kama tunakuwa na vyeo, hata ni maarufu kiasi gani, tutambue kwamba sisi ni wapitaji, wenyeji wetu uko mbinguni. Hivi vitu vyote tulivyo navyo vitusaidie tu kupiga hatua katika uzima wa milele. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Usiringie ukubwa wako, usiringie mamlaka yako, ujue vyote hivi ni vya dunia. Yesu amekuazima tu, amekuazimisha, amekuazimisha. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu ametuazimisha katika ulimwengu huu ili tuvitumie tu kwa ajili ya kutuelekeza katika uzima wa milele. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, haya yote sisi tunachotakiwa tuyatii maagizo ya Mungu, sheria zake, amri zake. Haijalishi umaarufu tulionao, haijalishi madaraka tulionayo, haijalishi vitu tulivyo navyo, wala nafasi tulizo nazo, sisi tuwe wanyenyekevu kutii sheria za Mungu. Na kama tumefanya makosa ya kubadili sheria za Mungu, sasa ni wakati wa kufanya matengenezo. Haleluya!
Ni wakati wa kufanya matengenezo makubwa, kwa sababu amri za Mungu ziko pale pale. Unajua hizi amri zipo hata mbinguni. Hizi amri ambazo unaziona hapo duniani Musa alielekezwa kwamba muziweke kwenye sanduku, na katika sanduku lile lilikuwa likikaa mahali patakatifu mno, na aliambiwa hizi amri ni nakala za zile zilizoko mbinguni. Kumbe katika kiti cha enzi cha Mungu ziko zile amri 10 ambazo hazijachakachuliwa wala kuondolewa hata moja, ziko zile zile original. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, kama tumetambua kwamba tumeharibu amri za Mungu, ni wakati wa kufanya matengenezo. Muda ungaliko, muda ungaliko. Na ndio maana injili hii inakuja sasa, inakuja kwako. Mungu anataka afanye matengenezo, anakutaka wewe ufanye matengenezo na kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako ya kiroho na uhusiano wako na Mungu wetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Yeremia 6 mstari wa 16 hadi 19 anasema, Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Haya ni maneno ambayo Wayahudi walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Anasema nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, enyi mataifa, mkajue, kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Sikia, nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu. Tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Kumbe Mungu hapa anatuonya. Tunaposikiliza neno lake Mungu, tulikubali, tulitii na tufanye mabadiliko. Kama hatutafanya mabadiliko, hasara kubwa tutaipata. Hasara kubwa tutaipata. Yesu atakapokuja tutalia na kusaga meno, hatutakuwa na nafasi tena hiyo. Lakini Mungu ametupa nafasi sasa kufanya matengenezo yaliyo makubwa. Katika Zaburi 119 mstari wa 33 hadi 34 anasema, E Bwana, naomba hili liwe ombi letu sisi sote. Naomba wote tuanze kusema, tuigize na maneno haya yanayopatikana katika Zaburi 119 mstari wa 33 hadi 34. Mimi nitasema na nyinyi mtafuatisha. Haleluya! E Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Yesu Bwana wangu, naomba unisaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tusimame, naomba tusimame, tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa neno hili. Naomba Baba utupe neema ya pekee kuleta mabadiliko makubwa na tuzitii sheria zako na maagizo yako. Najua tumekosa kama wanadamu, tumekukosea. Shetani kwa hila amepita mlango wa nyuma kutudanganya. Sasa Baba, tunakushukuru kwa kutufunulia ukweli huu, na tunaomba utupe nguvu ya kupiga hatua na kuachana na uovu huu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Wote tuseme amina.
Tusiogope, twende kwake, Anatukaribisha.
Wito wenye baraka, mfalme wa amani anakuja. Kabla sijaendelea, kwanza naomba nisikie mnasemaje kwa ajili ya mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mtazamaji, asante sana kwa kuchagua Star TV Tanzania. Namna hivyo ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda amehitimisha somo ambalo limekwenda kwa jina la jina gani? Jina gani? Na mtazamaji, somo linaitwa Neema sehemu ya 4, ndipo ambapo limepata nafasi ya kuhitimika kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa na sisi tangu mwanzo mpaka sasa hivi tumefikia tamati ya matangazo. Ni furaha iliyoje kuona kwamba umebarikiwa kukifuatilia kile ambacho mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuwa na wewe tangu mwanzo na mpaka sasa hivi tunaendelea na matangazo mengine. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo, na nikukaribishe sana mtazamaji popote pale ulipo uendelee kufuatilia vipindi hivi. Ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mkumbushe ndugu jamaa na rafiki ya kwamba kila inapofika saa 1 kamili siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni muda wa mwinjilisti Andrew Chikwanda kuweza kuja hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya. Nikushukuru sana kwa niaba ya mwenzangu Makrina Peter, mimi ni Dickson Kanyika kwenye lugha ya alama. Tunaye Tresifora Ngandi. Kwenye upande wa timu ya ambayo inahakikisha tunang'aa kwenye runinga yako yuko mwalimu Baraka Mongola pamoja na timu nzima ambayo inasababisha kule kwenye upande wa sauti, bila kumsahau mwalimu Thomas. Shukrani sana mtazamaji, nikutakia usiku mwema, kwa heri, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.